Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna mtifuano kwenye mitandao ya kijamii ikimuelezea MWIJAKU kumjia juu Wolper. Unajua ndoa ya Wolper na Rich Mitindo ambayo tunaona imeweza kudumu, kwa bahati mbaya kuna taarifa aliweza kuitoa mwenyewe Wolper na kusema kwamba tayari ameachana na aliyekuwa mume wake Rich na sasa hivi kila mtu anaendelea na maisha yake. Sasa ikatokea mitandaoni Juma Lokole akaingilia kati, tukaona MWIJAKU akaingilia kati. Kwa upande wa Juma Lokole alikuwa upande wa Wolper, ambapo akasema kabisa kwamba bora Wolper alivyoachana na Rich kwa sababu Rich alikuwa na mambo mengi sana, na ukizingatia ni kwamba Wolper ni mkubwa kwa Rich na kuna vile kuwa anamvumilia, lakini kwa bahati mbaya Rich alikuwa havumiliki kutokana na tamaa, na inasemekana kwamba kuna mpenzi ambaye Rich alikuwa naye kule China ambaye alimpatia ujauzito, kitu ambacho kilifanya ndoa yao kuweza kuvunjika. Sasa kwa upande wa MWIJAKU yuko upande wa Rich ambapo anasema kabisa kwamba Wolper arudishe milioni 78 ya Rich kwa sababu inaonekana kuna pesa ambayo ile nyumba ya kifahari ambayo Wolper ameonekana akimiliki katika mitandao ya kijamii, ni kwamba MWIJAKU anadai nyumba ile Rich amegharamika zaidi ya milioni 78 katika ile nyumba, na kwa namna moja ama nyingine hatishiki kwa sababu tunaona Wolper alisema kabisa kwamba atadili na mmoja mmoja ambaye anadili na maisha yake. Kwa hiyo kwa upande MWIJAKU anasema kwamba yeye anaifahamu sheria vizuri na kama alikuwa amedanganywa kwamba waachane ndio aweza kumiliki mali, basi anajidanganya kwa sababu ile ndoa haivunjiki, na kama inawezekana arudishe milioni 78 ya Rich ambayo alikuwa amegharamika katika ngoma ile, nyumba ile. Dondosha maoni yako kuhusiana na sakata hili, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.